Nasema hivi, mimi sitaki hata kutusi mtu hata moja, lakini lazima tuseme fact. Mahali imefika, lazima tuongee tu kweli. Hata kama tunagusa huyu mtu wako, lazima tuongee. Wengine wanakuja hapa saa hii wako na mdomo ya kuongea na masaa. Last time maandamano ilitangazwa hata hawakuonekana hata kwa barabara. Saa hii mtu alikuwa anasema tuende maandamano, tuende maandamano. Ende ulize yako na alama gani ya maandamano? Na hiyo maandamano inaleta nini? Kwa kandi inaleta nini? Disadvantage na advantage ya maandamano gani mingi, gani mingi? Ukiangalia advantage ya maandamano na disadvantage gani? Disadvantage kifo iko pale. Wajaluo ngapi tumepoteza? Umejua wengine wanaongeanga tu pale, hujawahi poteza relative yako akipigwa na risasi. Umeenda City Mortuary pale unapata hata kichwa kuna. Bado una proceed unasema hati hiyo maandamano ilikusaidia na nini? Hati mtu bado anakuja hapa anasema watu wa Central waoga wako kwenda maandamano. Bwana Wiseman ananga maneno mingi, lakini kuna mahali atakungoja, atakupata. It is high time ukiona kijana na support Ruto hadi mpaka 2032. I'm sorry to say this. Mwalimu, mtu we must recognize him. Ora, anakuja hapa na support Ruto. Na last time ndio walikuwa kwa maandamano ya walimu kama walikuwa wanadai mshahara. Leo hii alipata mshahara. Alipata mshahara leo hii. Leo hii yako sawa. Mtu for 10 years hajawahi andikwa permanent. Kabla pigania walimu wenzao, yeye mwenyewe akwe pale, nimuone pale, akwe kwa kotu pale akiongea kizungu zake, nasema kweli nchi iko sawa. Yeye bado anakuja hapa na support Ruto na amenyoa smart sana. Tena anaongea kizungu zake kama mwalimu, am recognize him kama mwalimu. Lakini watu wanaweza sema umesoma, lakini hiyo masomo yako no. Hata Solomon hakuenda shule, lakini hakuna wise man kama yeye kwa hii dunia. Ukweli ama si ukweli? Wewe unaweza sikia bado clear asubuhi ikisema chui chui chui. Solomon alikuwa anasikia hiyo. Hata usome upige kitabu na picha, huwezi jua. Lakini lazima tuseme kweli, hata kama tuna risk maisha yetu. Wacha tu risk. Wale tunasoma historia yao kama akina Samuel Tua, akina Dedan Kimathi, akina Tom Mboya, wali risk maisha yao. Leo hii unaongea hapa. Bila hao watu colonists bado wangekuwa Kenya. Lazima tuangalie huyu mtu amecolonize anaitwa William Ruto, ataenda nyumbani aje? Yeye pia ni Mkenya lakini amegeuka amekuwa British. Wewe uoni? Hadi wewe unakuja huko unasema mtu anoka ako njaa, ako njaa, ako njaa gani? Tujakata njaa, ako njaa. Mtu anakaa anaweza kuwa njaa ya uzima, ya uzima ya milele, anako njaa na ya Yesu Kristo. Si hiyo njaa unaona.
Eyawa.
Wale wa vijana wamekuja hapa wako na njaa ya kupata kazi. Wako na njaa ya kuinua uchumi ya Kenya. Wewe bado unakuja hapo unatusi hao watu. Na wanakupigania mpaka wewe mzee wanakupigania. Wewe huoni mbele. Umemaliza maisha yako kwa hii dunia, wewe huoni mbele. Tunapigania Kenya, wewe huoni. Wewe huoni. Unaona tu dhambi. Dhambi ndio unaona. Mtu anasema ati Uhuru Ruto aende aweke vitu ya Central aweke bei juu, alafu za Nyanza siweke bei ya chini. Kwani Nyanza tunatoa nini? Nataka nijue Nyanza tunatoa nini? Nyanza tunatoa nini? Apart from Kisii wanatoa avocado na ndizi. Nani anaona sukari ya Sony Nairobi? Iko. Tuseme kwa sauti, sukari ya Sony iko Nairobi? Iko wapi? Sony iko wapi? Nyanza iko Sony, Sony iko Migori mahali natoka Ikawendo. Sukari yake tunakunywa sukari gani hapa? Inatoka wapi? Tunakula sukari ya Uganda na ya South Sudan na ya Brazil tunakunywa hapa. Mtu anasema resistance hakuna huko Nyanza, hakuna samaki wa Kikuyu ndio wanaenda pale kurisk huko. Ukienda pale unapata Kikuyu na Wasomali wamenunua boat, wameandika Jaluo. Jaluo masa kama saa hii ako katikati ya Lake Victoria anataka kushika maeneo. Aletea Kikuyu, Kikuyu alete Nairobi. Bado unasema bei za vitu, bei za vitu ende aje huko na hata pesa ya boat sisi hatuna. Ndiye tuangalie vile Wajaluo wanaweza kununua boat.
Boti ya huko tununue meli tuandike Wajaluo wenzetu. Wewe bado unasema unapiga ukabila. Majani chai unakunywa hapa Nairobi inatoka wapi? Central. Eh? Inatoka Central. Hii maziwa inatoka wapi? Ile aba nini? Ile nini? Ile nini? Mboga wananunuanga pale.
Cabbage.
Cabbage wanachukua mbao mbao wakienda kwa nyumba yako. Wewe uko hapa unasema vitu za Nyanza yule chini na wewe kwa nyumba yako bibi anakungoja cabbage kutoka Central.
Hey, hawa.
Mbona ndio mwambie hutaki hiyo cabbage? Alafu asubuhi anakungoja na waru kutoka Central. Bwana, wacha tupendane kama Wakenya. Tufukuze ukabila. Penda Mluya, penda Mkikuyu, penda Mkale. Tupendane kama wale wako nje. Nani amesema nchi ya nje? Hata TZ hapa. Enda hata hapa TZ. Ukipata Mluya unamuita tu ndugu yangu. Mambo. Ukipata Mkikuyu ndugu yangu, unatoka saidi gani Kenya? Natoka Nyeri. Bwana, tuko pamoja. Nimepata Mkamba ndugu yangu mambo. Lakini hapa Kenya ukabila mpaka kijana mdogo hakuna kitu amesahau na anasema mkabila. Bwana, tupige siasa wote. Ukitoka hapa mtu anasema kweli, ule kijana hata ukisimama bila hata kama hana pesa, at least tunataka watu wanaweza kusimama na raia coming 2027. Si kufuata watu hivyo. Hata kufuata Mungu iko na masharti, rules and regulation.
1 minute song.
Hata Biblia imeandikwa tu vizuri, hakuna tap moja hivi iwezi toa maji chafu na maji safi. Hata Lake Victoria is a fresh water lake. Umeshasikia is mixed up? Hakuna. Lake Tanganyika ni salt. We bado unataka kuwa salt, bado unataka kuwa fresh hapa. Bwana, lazima tuchange siasa yetu. Hiyo mambo unakuja hapa Kikuyu, Jaluo nini? Masaa watu walikuwa wanataka independent. First Lancaster, kabila karibu kabila kila mtu alienda. Mbona wakusema ukabila? Mtu anasema mambo ya EU. Nikimaliza ni mambo ya EU. Bwana, hii siasa ya EU tuache kuchukua sana. Hakuna mtu, wewe umejua aje? Mimi naona ni deal, nilifikiria tu leo. Umejua tukae wale ambaye unaona TV kwa nyumba yako, ukisatoka kwa nyumba yako, kama hujaenda kazi, enda usome gazeti. Kama uko na simu yako, soma gazeti pale. Alafu ukuja hapa kwa social media, sema kitu ya maana. Inaweza saidia watu. Huwezi kuja hapa, like best yangu ametoka hapa, ati unasema ati akisapeleka hii utakae tu milele na milele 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 wapi? Milele na milele mtu anakaa ni Mungu peke yake. Wengine si milele na milele, lazima you must go home. Sisi hatukumwambia Ruto aende amwambie Raila Kare na former president wa Nigeria anaitwa nani? Obasanjo. Hiyo ni plani ya Ruto na Obasanjo kwenda kuharibu Raila Amolo Odinga Ethiopia. Nani ataenda maandamano Ethiopia? Uko nani kwenda maandamano Ethiopia wewe?
Hey, hawa.
Ingekuwa headquarter ya AU iko hapa Nairobi, mimi mwenyewe ningemwambia Raila simama, wakikunyang'anya tunakuja hapo. Lakini Ethiopia miguu, ndugu yangu, utafaulu. Fikiria mara ngapi? Alafu fikiria nyumba yako na future yako. Alafu ende piga kura tutoe William Ruto na takataka na watu wote.
Yes.
Hata kama kuna mtu atakuwa president, wacha tukue hakuna president, lakini William Ruto is not president of Kenya. Asante.
Azege.